Wakenya sasa wataweza kuwasilisha malalamiko kuhusu huduma za asasi mbalimbali za serikali kwa Tume ya Haki kupitia mfumo wa kidijitali. Hiyo ni baada ya Tume ya Haki kuzindua mfumo mpya wa usimamizi wa malalamiko. Jaji Njoki Ndung'u aliyezindua mfumo huo aliutaja kuwa hatua muhimu katika kuharakisha utoaji huduma.
Idara ya haki hapa nchini imepigwa jeki katika utoaji huduma kufuatia uzinduzi wa mfumo wa kidijitali wa usimamizi wa malalamiko. Jaji Njoki Ndung'u, ambaye alimwakilisha Jaji Mkuu Martha Koome, aliongoza uzinduzi huo ambao alisema utarahisisha huduma kwa wananchi hata wale wanaoishi sehemu za mashinani.
I think technology is the future, clearly, especially for watchdog institutions like yourself, Chapter 15 commissions, where you're oversighting public service and government bodies. Technology is the key.
It has capacity to receive complaints and requests for information under the Access to Information Act.
Matamshi yake yalisisitizwa na afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Haki Mercy Wambua, ambaye alishukuru shirika la Ujerumani la maendeleo ya kimataifa ambalo limetekeleza wajibu muhimu katika kufanikisha mfumo huo. Wambua aliongeza kuwa mfumo wa dijitali unaendelea kupata umaarufu hapa nchini na kwamba wizara za serikali zinapaswa kuiga mfano huo ili kurahisisha utoaji huduma.
The Commission is also empowered to initiate inquiries into matters of maladministrations and failures of government on its own motion.
It is our hope that this digital platform will enable the public, especially the vulnerable members of society, including women and youth.
Tovuti hiyo ilifanyiwa majaribio kuanzia tarehe 1 mwezi Aprili na matokeo yamekuwa ya kutia moyo. Kupitia mfumo huo, wananchi hawataweza tu kupokea habari muhimu, lakini pia kuwasilisha malalamiko yao. Mfumo huu umetajwa kuwa wa gharama nafuu na ufanisi katika utoaji huduma. Yusuf Far, Darubini.